Good morning, church. I bless the Lord this wonderful time.
Hamjambo asubuhi kanisa. Nambariki Bwana wakati wa ajabu,
And in the next few minutes, we are going to hear from the Lord.
na kwa dakika chache zijazo tutaweza kusikia kutoka kwa Bwana.
He speaks to us through His word.
Yeye hunena kwetu kupitia neno.
And we bless the Lord that He has gathered us here,
Tumbariki Bwana maana amekutusanya hapa ili aweze kusema nasi
that He may speak to us, that our lives shall be changed.
ya kwamba maisha yetu yatabadilika.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I thank each one of you for purposing to come,
Namshukuru kila mmoja wetu kwa kuweza kufanya kusudi la kuja,
to take heed and to listen to the Father.
kuweza kutulia na kumsikiliza Baba,
In the Bible, Jesus gave some parables.
ya kwamba Yesu katika Biblia akatoa mfano,
And one of them is a sad story
na mfano mmoja ulikuwa ni kisa cha kuhuzunisha kuhusu mfalme aliyeandaa karamu,
of a king who had prepared a banquet, and people failed to come.
lakini watu wakakosa kuja.
And he sent people to the streets
Kisha akawatuma watu barabarani wakaweze kuwafukuza.
to compel them. Praise the Lord, that they may come.
Bwana asifiwe. Kuwashawishi waje,
But you, the Lord, has ordered your steps
lakini Bwana ameamrisha hatua zako kuja katika nyumba ya Baba ili aweze kusema na sisi.
to come to the house of the Father, that He may speak to us. I have enjoyed myself in the praise and worship,
Nimeweza kufurahia katika sifa na ibada,
realizing whom we are worshiping and whom we are praising.
kugundua ni nani tunayemsifu na ni nani tunayemwabudu,
That all glory and honor belongs to our Father.
ya kwamba sifa na heshima zote ni za Baba.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
That was a wonderful session of praise and worship.
Kilikuwa ni kipindi cha ajabu cha sifa na ibada,
And soon we shall be going online.
na hivi karibuni tutakuwa tukipeperusha moja kwa moja.
People shall be praising in their houses,
Watu watakuwa wakisifu katika nyumba zao, katika matatu zao, katika gari zao, maana uwepo wa Bwana
in their matatus, in the vehicles, because the presence of God shall be present in them
zitakuwa pamoja nao
in a mighty way, even as we praise here.
kwa njia ya ajabu, hata tunaposifu hapa, ya kwamba natoa mfano huu ama tahadhari ya kwamba tutakapokuwa tukipeperusha moja kwa moja,
I always give this caveat. I always give this warning that when we go online, it's not a license that you don't come to church.
ya kwamba si leseni usije kanisani,
Praise the Lord.
atanipata tu hapa, uje hapa,
You come here. Let us minister to those that are not able to come.
wacha tuwahudumie wale ambao hawawezi kuja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We pray that God shall lead us
Tutaomba Mungu atatuongoza,
to even have a worship experience here very soon.
hatakuwa na kipindi cha sifa hapa hivi karibuni,
A worship experience here soon.
kuwa na kipindi cha sifa ama tajriba ya sifa hivi karibuni,
But that one we shall do it and do it online. That one will be live.
lakini hiyo tutaifanya ama tutaipeperusha moja kwa moja.
That one will be live.
Hiyo itakuwa ni mapeperusho moja pamoja, maana sitakuwa kwenye madhabahu, nitakuwa kwenye jukwaa lile.
Because I'll not be on the pulpit. I'll not be on the pulpit. I'll be on that desk. So be assured, we shall be live on that one.
Kwa hivyo nawahakikishia tutaweza kupeperusha moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Today, the sermon, we shall read from the book of Acts.
Leo ujumbe tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
And I pray that we shall maybe use the shortest time possible.
na ombi langu ni ya kwamba tuweze kutumia muda mfupi zaidi tuwezavyo katika jina la Yesu Kristo, maana tunajua
In the name of Jesus Christ. Because we know you just need a word. You just need a word.
unahitaji neno, unahitaji tu neno.
You see, in the Bible, we know of Paul.
Unaona katika Biblia tunamjua Paulo
He was preaching so powerfully.
alikuwa anahubiri kwa nguvu sana, kwa nguvu sana,
Very powerfully. But there was a man who had seated at the window.
lakini kunaye mmoja aliyeketi kwenye dirisha na tafakari ya kwamba akasinzia.
And imagine he fell asleep.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. How do you fall asleep when Paul is preaching?
Utawezaje kusinzia ama kulala wakati Paulo anahubiri?
And when you're seated on a window
Wakati umeketi kwenye dirisha
where there is a breeze.
ambako kuna upepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes we lose to receive the word of God.
Wakati mwingine tunashindwa kupokea neno la Mungu, si kwa sababu ya neno lenyewe, lakini kwa sababu ya nafasi zetu, ya kwamba uko hapa na uko mahali pengine,
Not because of the word itself, but because of our positioning. That you are here and elsewhere. That man was in church and elsewhere. He had seated in the window. He was double-edged.
ya kwamba huyo mtu alikuwa ameketi ndani na nje. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And he had to fall.
Na lazima angeanguka,
And he did not fall inside.
He fell outside.
Hakuanguka ndani, alianguka kule nje.
And the tragedy is that he died.
Na shida ni kwamba alikufa.
I'm not scaring anybody.
Simhofishi yeyote.
But Paul said that his life is in his hands.
Lakini Paulo akasema maisha yake i mikononi mwake.
So when you come to hear the word, our position matters.
Kwa hivyo ukija kulisikia neno la Mungu ya kwamba nafasi zetu ni muhimu.
Let us not sit on the fence.
Wacheni tusikete kwenye nyua, tuje tukitarajia kusikia kutoka kwa Baba.
Let us come expectant to hear from the Father. Our topic of the sermon is that it will end in praise.
Kichwa chetu cha ujumbe ni ya kwamba itamalizikia kwa sifa.
Tell your neighbor it will end in praise.
Ambia jirani yako mwisho itaishia kwa sifa.
It will end in praise.
Itatamatika kwa sifa.
It will end in praise.
Itaweza kuishia kwa sifa.
I remember this morning that we were to have the African praise.
Nakumbuka asubuhi ya leo tulikuwa tuwe na sifa za Kiafrika,
And then remembering what the Lord has put in my heart,
na kisha nikikumbuka kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwangu, nikasema kwa hakika Bwana yu mahali hapa.
I said, surely the Lord is in this place. Surely the Lord is in this place.
Kwa hakika Bwana yu mahali hapa.
If you are looking for a sign,
Na iwapo natafuta ishara, hata kabla nihubiri,
just even before I preach, the sermon title and what has happened
ya kwamba kichwa cha ujumbe na yale ambayo yametendeka ni thibitisho kwako, inakutosha.
is enough for you. Is enough for you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes life takes us through situations
Wakati mwingine maisha yanatupitishia katika hali
and seasons that we never planned to visit.
na majira ambayo hatukujatarajia kuyapitia.
Sometimes we go up high
Wakati mwingine tunaenda juu sana, tunafika kilele cha sifa, tunasifu,
into mountaintops of celebrations. We celebrate of our lives and things that happen.
tunashangilia ama sherehekea maisha yetu na mambo yanayotukia.
And maybe sometimes we also grow through the valleys.
Na wakati mwingine pia tunapitia kwenye mabonde, mabonde ya kulia,
The valleys of weeping. A place where shadows are long.
ya kwamba mahala ambapo kivuli ni kirefu na ya kwamba hewa ni nzito na njia zinakuwa na ugumu.
The air is heavy. And the path becomes difficult. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Possibly there is that stubborn problem that has been persistent since we knew ourselves.
Pengine kuna hiyo shida ambayo imesalia tangu tujitambue.
It is that struggle, chronic struggle,
Ni katika kung'ang'ana huko, ya kwamba kung'ang'ana kwa ndani,
that generational challenge,
ya kwamba changamoto za kizazi,
those weaknesses we think that this belongs to us.
udhaifu huu ambao tulidhania ya kwamba ni wetu,
Things we feel like we are just limited, we cannot do anything further than this.
mambo ambayo tunasikia tuna upeo wake hatuzifanya zaidi, na wakati mwingine hali hizo
And sometimes those situations cause us to settle for less
zinatufanya tutulie kwa machache kuliko kizuri cha Bwana.
than God's best. Today we have a good news from the Lord.
Leo tuna habari njema kutoka kwa Bwana kupitia mamlaka ya neno la Mungu.
By the authority of God's word, we come to declare to you, no matter how long that situation has persisted in your life,
Tumekuja kukutangazia, haijalishi muda ambao shida imekalia kwako,
no matter how long it has persisted in your life,
haijalishi maisha imesalia katika maisha yako, itaweza kumalizikia katika sifa.
it shall end in praise. It shall end in praise.
Katika sifa itaisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Open with me in your Bibles from the book of Acts chapter number 3.
Fungua nami katika Biblia zenu katika Matendo ya Mitume 3.
We are going to read a common story there, but it is new every morning.
Tutasoma kisa cha kawaida, lakini ni kipya kila asubuhi.
We read from verse number 1 to verse number 8.
Tusome mstari wa kwanza hadi 8.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a story about a lame man
Ni kuhusu kisa cha mlemavu aliyeponywa.
that was healed. It was healed.
Aliponywa.
He was healed.
Aliponywa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was healed at the hour of prayer.
Aliponywa katika wakati wa maombi.
He was healed at the hour of prayer.
Aliponywa wakati ama sala au maombi.
And I declare in the name of Jesus Christ that even in our hour of prayer,
Na ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hata katika saa letu la maombi,
may miracles happen in your life.
naomba miujiza ifanyike maishani mwako.
Even in your hour of prayers, may miracles happen in your life.
Hata katika saa yako ya maombi, naomba miujiza ifanyike katika maisha yako.
May you experience answers to your challenges.
Ukashuhudie majibu kwa changamoto zako, ama uingiaji wa kiungu katika jina la Yesu Kristo.
Divine interventions in the name of Jesus Christ. He was healed in the hour of prayer.
Aliponywa katika saa la maombi.
We read from verse number 1 that now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour.
Tunaanzia mstari wa kwanza kusoma. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete Toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Who, seeing Peter and John about to enter into the temple, asked for alms.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us."
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
So he gave them his attention, expecting to receive something from them.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Then Peter said, "Silver and gold do I not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk."
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uenende.
And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vyake vya miguu yake vikatiwa nguvu.
So he, leaping up, stood and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, my neighbor, even that situation,
Mwambie jirani yako, jirani yangu, hata katika hali hiyo
it will end in praise.
itamalizikia katika sifa, itamalizikia katika sifa, mwisho wake ni katika sifa, katika jina kuu la Yesu.
It will end in praise. It will end in praise. In Jesus' mighty name. Now, this is a story that we have read
Ya kwamba hiki ni kisa ambacho tumekisoma
about a man that had a serious strategy or tragedy.
kuhusu mtu ambaye alikuwa na shida.
He was lame from his mother's womb.
Alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
He was lame from birth. This was not his fault.
Hii haikuwa shida, makosa yake, hayakuwa makosa yake,
It was not his fault. It was not a consequence of his sin.
hayakuwa matokeo ya dhambi,
But it was a persistent problem
lakini ni shida iliyoendelea
that had defined his entire existence.
ambayo iliharibu kuishi kwake kote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible tells us every single day he had some people that behaved like they were taking care of him.
Biblia tuambia kila siku alikuwa na watu ambao walikuwa na tabia ni kana kwamba walimshughulikia, walimchukua kila siku, anabebwa na watu, alibebwa,
They took him daily and carried him to the by people. Carried. He could not even go by himself.
hangetembea yeye mwenyewe, na anabebwa kuelekea mahali yale kabla tu ya kuingia hekaluni, na kisha lango linaitwa Mzuri.
And he's carried to a place just before they enter the temple. And the gate is called Beautiful. I don't know how you see about that.
Na sijui unaonaje hayo, lakini kinaya ndani yake ya kwamba lilikuwa ni lango nzuri,
But the irony in the name, it is a beautiful gate. This was a magnificent entrance
hili lilikuwa ni ingilio maridadi
that was made of bronze,
ambayo ilitengenezwa kwa vyuma,
that was decorated with gold and silver.
ililebeshwa kwa dhahabu na dhahabu.
It was a sight to behold.
Ilikuwa ni mahala pa kufurahia.
Yet right there, at the most beautiful place, there was a man in the most broken condition.
Lakini hapo katika mlango nzuri kulikuwa na mtu aliyekuwa amevunjika hali mbaya zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is a powerful picture for each one of us today.
Na hii ni picha yenye uwezo kwa kila mmoja wetu leo, ya kwamba shida ambayo imeishi,
That your persistent problem, that your area of lack
ya kwamba eneo lako la kukosa,
often sits at the doorway of your purpose.
ya kwamba inayoketi katika lengo la kusudi lako,
It sits at the doorway of your purpose,
ya kwamba iketio katika lango la kusudi lako, kusifu na mahala pako maridadi,
your worship and your beautiful place. You can see possibly and hear the people worshiping inside.
unaweza ona pengine na kusikia watu wakiabudu ndani,
You see those that are of your age mates.
unaona walio wa rika lako ya kwamba wanafurahia watoto wao katika ndoa ama katika mahafali, lakini wewe uko kando ya lango.
They are already celebrating their children in marriage or in graduations. But you are on the outside gate. There is something that is hindering you from getting in To where they are entering.
Kunalo jambo linalokuzuia uweze Mahala ambapo wanaingia.
Maybe situations have placed you just near there.
Mengine hali imekuweka pengine pale karibu tu, karibu tu pale, na unahisi ya kwamba umelemewa katika ingilio, umeshindwa kuingia,
Just near there. And you feel stuck at the entrance, unable to get in. You have become so accustomed of your limitation
ya kwamba umekuwa umezoea upeo wako
that you have set up a shop there.
na ya kwamba umeweza kuweka duka lako pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We came to tell you today that that place of persistent problem
Tumekuja kukwambia leo ya kwamba mahali hapo pako pa shida inayokawia
is being changed today in the name of Jesus Christ.
panaenda kubadilishwa leo katika jina la Yesu Kristo.
Is being changed today in the name of Jesus Christ.
Panabadilishwa leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
You will not be there forever.
Hautasalia hapo milele.
You will not be there forever.
Hautasalia pale milele.
Because there shall be a shift from today.
Maana patakuwa na hali ya kuhamishwa.
I said there shall be a shift from today.
Utakuwa na hali ya kuhamishwa kutoka kuomba na katika kulipa, kutoka kuomba hata uweze kuishi katika jina la Yesu Kristo.
From borrowing to believing. From borrowing to believing. In the name of Jesus Christ. This man is a certain man that was lame from his birth.
Huyu mtu ni mtu fulani aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa.
He had a strategy of survival.
Alikuwa na mbinu zake za kuishi, na mbinu yake ilikuwa ni kuomba.
And his strategy was to beg. His strategy was to beg.
Mbinu yake ilikuwa ni kuomba.
He was there to ask for alms for those who entered the temple.
Aliweza kuomba sadaka kwa waliokuwa wakiingia hekaluni.
He could not get into the temple to praise and worship.
Hangeingia hekaluni kusifu na kuabudu, hangeingia kwenye hekalu kunena na Baba, lakini aliwekwa katika kiingilio, aliwekwa kwenye kiingilio.
He could not get into the temple to speak to the Father. But he was just placed at the entrance. He was just placed at the entrance. And when he saw Peter and John,
Na alipomwona Petro na Yohana aliwaomba pesa.
he asked them for money. He was operating in a mindset of lack.
Alikuwa anafanya operesheni katika mtazamo wa kukosa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A mindset of lack.
Katika mtazamo wa kukosa
He was asking for temporary fixes
alikuwa anaomba vitu vya kushughulikia ambavyo ni vya kuisha
for permanent problems.
kwa ajili ya shida ambayo ilikuwa ni ya milele.
Temporary fixes
Ilikuwa ni suluhu la muda kwa shida ya milele.
for permanent problems. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We should not do this as the children of God.
Hatufai kufanya hayo kama wana wa Mungu.
We should not look for temporary fixes for permanent problems.
Hatufai kutafuta suluhu la muda tu kwa shida inayosalia milele.
We may have stayed in a situation for long
Pengine tumesalia mahali fulani kwa muda mrefu,
until we think that that was God's intention for us.
hata tunawazia kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Mungu kwetu.
I came to tell you that God has good plans for each one of us.
Nimekuja kukwambia Mungu ana mpango mzuri kwetu,
Plans to give us a hope and a future.
mpango wa kutupa maisha na hata tumaini katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. But when Peter saw them, when Peter saw him, Peter and John, they represented a new season.
Lakini Petro alipomwona, Petro na Yohana walikuwa wanaonyesha ama wanawakilisha hali mpya, majira mapya, majira mapya.
They presented a new season. A new season. Not of temporary fixes, but of permanent solutions.
Si kuleta suluhu la muda tu, lakini suluhu la milele, suluhu la kudumu.
Permanent solutions. They represented a new season.
Waliwakilisha suluhu la jipya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as Peter and John looked at this man,
Na kama vile Petro na Yohana walivyomtazama huyu mtu, walifanya matangazo juu yake, walifanya matangazo juu yake.
they made a declaration to him. They made a declaration to him. And I came to prophesy to somebody today here
Na nimekuja kumtabiria mtu hapa leo ya kwamba majira yako ya kuomba, majira yako ya kuomba,
that your season of borrowing, your season of begging, your season of surviving on temporary handouts
ya kwamba majira yako ya kuishi tu kwa visuruhu za kupita imepita, imepita katika jina la Yesu Kristo, imepita katika jina la Yesu Kristo.
is over. Is over. In the name of Jesus Christ. Is over. In the name of Jesus Christ. God is not going to give you a temporary fix to get you through the week,
Mungu hataenda kukupa tu ya suluhu la muda ili akumalizie juma, ili kumalizie mwaka huu.
to get you through end of this year. That will not happen.
Hilo halitafanyika, litakuwa ni la kudumu.
It shall be permanent. That which the Lord shall do for you, it shall be permanent to the glory and honor of God.
Kile ambacho Bwana atakufanyia litakuwa ni suluhu la kudumu kwa utukufu na sifa kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. God is about to heal us at the root of our problems, at the root of our challenges.
Mungu anaelekea kutuponya kutoka mizizi ya shida zetu, kutokana na shina ama mizizi ya changamoto zetu,
He is dealing with our situations. He is dealing with our situation.
ya kwamba anashughulikia hali yetu,
Our lameness from birth.
uwete wetu tangu kuzaliwa.
He is replacing our needs from borrowing to the power of believing and receiving wholeness.
Anaondoa kuhitaji kwetu kutoka kuomba kufikia katika nguvu ya Na kupokea ukamilifu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So they looked at him.
Kwa hivyo wakamtazama, ya kwamba wakamwangalia, kisha wakamwambia tutazame.
They fixed his eyes on him. And he said, look at us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He said, look at us.
Tutazame sisi.
And I'm praying this morning to any person that is looking at me, that may that problem come to an end.
Na naomba asubuhi ya leo kwa kila mtu anayemtazama, naomba hiyo shida ifike mwisho.
May that problem come to an end.
Naomba hiyo shida ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May that challenge come to an end.
Naomba hiyo changamoto ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And they said, silver and gold
Na wakasema ya kwamba dhahabu na fedha hatuna.
I do not have. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's not that they were poor.
Si ya kwamba walikuwa maskini, si ya kwamba walikuwa maskini,
It's not they were poor. But they wanted to give permanency.
lakini walitaka suluhu la kudumu,
Permanency.
la hali ya kudumu.
They had something better than silver and gold.
Walikuwa na kitu bora kuliko dhahabu na fedha.
They had something better than silver and gold.
Walikuwa na kitu kilicho bora kuliko fedha na dhahabu.
I was watching one pastor saying
Nikawa namtazama mchungaji mmoja akisema ya kwamba watu huja kanisani mwake
that people come to his church with an expectation that he will give them money.
ya kitarajia ya kwamba atawapa pesa.
And sometimes he tells them, I don't have money, or I have money, but I'm not giving you.
Wakati mwingine anambia kwamba sina pesa ama nina pesa lakini sitawapa.
And some leave.
Na baadhi ya wengine huondoka, baadhi ya wengine wakaondoka.
Some leave. He was given an example of somebody that said that they will clean the washrooms.
Kuna wale ambao alitoa mfano kwa wale walisema wataosha vyoo,
And he agreed that it's okay if God has directed you to clean, you continue cleaning.
na akasema ni sawa kama Mungu amekuelekeza ufanye usafi fanya.
But 3 months down the line, these people brought an invoice to the pastor.
Lakini miezi mitatu iliyofuatilia watu hao wakamletea karatasi ya kuhitaji, na wakasema lazima ulipe, wakasema lazima ulipe, na tuna uhaki ama tunadhibitisha tumekuwa tukisafisha.
And they said, this one you must pay. This one you must pay. And we have evidence we have been cleaning. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So things happen.
Kwa hivyo mambo hutendeka, lakini kwake Petro na Yohana walitaka kubadilisha majira haya kutoka kuomba, kutoka hali ya kuombaomba katika hali tu ya kuishi na kupewa kitu cha kuisha,
But Peter and John, they wanted to change that season from begging, from borrowing, from survival on temporary handouts to something with permanence.
kwa kitu ambacho ni cha kudumu,
With something of permanence.
kwa kitu ambacho ni cha kudumu.
And the Bible tells us in verse number 5, so he gave them his attention, expecting to receive something from them.
Biblia inatuambia katika mstari wa 5, kwa hivyo akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The lame man looked at them, expecting to receive something
Huyu kiwete akawaangalia akitarajia kupata kitu
from the Lord, from them.
kutoka kwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Expectation is the atmosphere for the miracles.
Kutarajia ndiyo anga ya miujiza.
We always say, when you come to church, come with expectation.
Kila mara tunasema unapokuja kanisani uje ukitarajia, uje na moyo wako ukitarajia ya kwamba Bwana atakufanyia.
Come with your heartful expectation that the Lord will do it for you. His gaze was fixed.
Kesi yake ilishughulika,
He was not looking down in despair.
hakutazama chini katika hali ya kukosa, alitazama juu akitarajia, akiwa na hali ya kutarajia.
He was looking up in anticipation. In anticipation. He was expecting something from them.
Alitarajia kitu kutoka kwao.
It's the story of the woman with the issue of blood.
Kuna kisa cha mwanamke aliyekuwa na shida ya kuvuja damu.
She had an expectation that only if I would touch
Alikuwa akitarajia ya kwamba tu iwapo nitaguza upinde wa vazi lake, ya kwamba kufanya hivyo shida yake ikashughulikiwa.
the hem of his garment and my soul issue is sorted. Only if I would touch. She had an expectation that only if I touch and my issue is sorted.
Kuguza tu. Alikuwa na tarajio ya kwamba tu iwapo nitaguza, ya kwamba mambo yangu yatashughulikiwa.
Others in the scriptures, they said only if you'd say a word
Kuna wengine katika maandiko akasema ya kwamba iwapo tutasema neno na mtumishi wangu atapona.
and my servant will be healed. They had an expectation.
Walikuwa na kutarajia, walikuwa na tarajio.
They had an expectation. And I pray for every person that came today with an expectation from the Lord that the Lord will do something in their lives.
Na naombea kila mmoja aliyekuja leo akiwa na tarajio kutoka kwa ya kwamba Bwana atafanya jambo maishani mwao.
May that be your portion.
Naomba hiyo iwe sehemu yenu, naomba iwe sehemu yako, ya kwamba kile unachotarajia kutoka kwa Baba kije kwa kasi, kije kwa kasi ya kiungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
May that be your portion. May that which you are expecting of the Father, may it come with divine speed. May it come with God's speed. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. What are you expecting from God today?
Ni nini unatarajia kutoka kwa Bwana wewe?
This man had enough faith, just enough faith
Huyu mtu alikuwa na imani kamili, alikuwa na imani iliyotosha kuangalia.
to just look. When he was told, look at us.
Alipoambiwa tutazame, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I don't know what would have happened if he failed to look.
Sijui ingefanyikaje kama angekosa kuangalia.
If he failed to look.
Kama ungekosa kuangalia.
He failed to look at them.
Kama angekosa kuangalia.
But he had an expectation.
Lakini alikuwa na tarajio.
He looked up.
Alitazama juu.
He gave them his attention.
Akaweza kuangalia.
He gave them his attention.
Akaweza kuangalia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What are you expecting from God today?
Unatarajia nini kutoka kwa Bwana leo?
Are you expecting a divine turnaround?
Na je, watarajia hali ya kugeuziwa kwa kiungu?
Are you expecting a miraculous intervention
Je, wakitaji kuingiliwa kwa kimiujiza kwa kiungu juu ya familia yako, juu ya watoto wako na hata katika biashara yako?
over your family, over your children, over your business? I pray that that which you're expecting, may God hear and answer your prayer today.
Naomba ya kwamba kila unachotarajia Mungu ashikie na ajibu maombi leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Sometimes our problems, they have trained us to expect nothing.
Wakati mwingine shida zetu ya kwamba zimetufunza tusitarajie chochote,
To just come to church just like it is another way, or just we just get used to it.
ya kuja kanisani kama ilivyo mazoea tu.
Because the problems have trained us to expect nothing.
Maana shida imetufundisha tusiwe wa kutarajia chochote.
Sometimes it has trained us for quick fixes.
Wakati mwingine imetufunza kuwa na kushughulikiwa kwa kasi tu.
But today, I say today, the Spirit of God is resetting our expectation.
Lakini leo, nasema leo ya kwamba Roho wa Mungu anabadilisha hali ya kutarajia kwetu.
Is resetting our expectation.
Anabadilisha kutarajia kwetu.
Start looking up.
Anza kutazama juu.
Start looking up.
Anza kutazama juu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Our miracles often arrives in packages that we least expect.
Miujiza yetu hata wakati mwingine hutokea kutokana na mahala ambapo hatukutarajia lolote.
But it comes when we have an expectant heart.
Lakini inakuja wakati tuna mioyo iliyotarajia, wakati tunakuwa na mioyo yenye kutarajia.
When we have an expectant heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter said, silver and gold I do not have, but what I have I give you.
Kwa hiyo Petro akasema, fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho nitakupa.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Rise up and walk.
Simama uende.
And that is the same declaration we have come today to say today.
Na hilo ndilo tangazo tunalokuja kuwatangazia hata leo,
That it doesn't matter what situation you're going through.
ya kwamba haijalishi hali unayopitia, tunayo hilo jina, tunalo jina ambalo ni zaidi ya majina yote.
We have a name. We have a name that is above every other name. Every situation have a name.
Kila hali ina neno, kila ugonjwa una neno, lakini tunalo jina ambalo ni zaidi ya majina yote.
Every disease has a name. But we have a name that is above every other name. And it is that name that we have come to declare with upon your life.
Na ni kwa hilo jina kutangaza njia katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, we declare upon your life that you shall experience progress, you shall experience favor, you shall experience breakthroughs, you shall experience divine healing, you shall experience life and life in abundance.
Na katika jina la Yesu Kristo, na katika jina la Yesu tunatangazia maisha yako ya kwamba utashuhudia, utapokea kibali, utapokea kipenyo, utapokea uponyaji wa kiungu, ya kwamba utashuhudia maisha kwa jina la Yesu, ya kwamba utaamka na kuenenda katika kuendelea kwako, uende kuenenda
In the name of Jesus Christ, may you rise up and walk to your success. May you rise up and walk to greatness in the name of Jesus Christ.
katika ukuu katika jina la Yesu Kristo.
And they said that.
Na wakasema hayo, na Biblia inasema wakamshika kwa mkono wa kuume akamuinua.
And the Bible says, he took him by the right hand and lifted him up. We have come to lift you up today and to declare that your situation, it will not kill you.
Tumekuja kuinua leo na kutangaza ya kwamba hali yako haitakuua, itamalizika katika sifa, itamalizika katika sifa.
It will end in praise. It will end in praise. God shall be glorified in that situation.
Mungu atatukuzwa katika hali hiyo.
God shall be glorified in that situation.
Mungu atatukuzwa katika hali hiyo.
I came to lift one person up today and to tell you that we have a name, the name of Jesus Christ, the name that is above every other name.
Nimekuja kuinua mtu mmoja siku ya leo na kuambia ya kwamba tunalo jina la Yesu Kristo, jina ambalo li juu ya majina mengine, na kwa hilo jina ya kwamba utasimama, utasimama tena.
And with that name, you shall rise up. You shall rise up again. It could be your business went down and you say that you will not start again.
Haijalishi biashara yako imeanguka na ukasema hutaanza tena,
You are rising up.
unaenda kuinuka tena.
I said you are rising up in the name of Jesus Christ.
Nasema unasimama tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The Bible says, instantly, his feet
Biblia inasema papo hapo
and ankle bones received strength.
miguu yake na nyayo zake ama vifungu vya miguu vyake vikatiwa nguvu.
May you receive strength from the Lord.
Na upate nguvu kutoka kwa Bwana.
May you receive strength, divine strength, to do that which you are not able to do before.
Na upate nguvu, nguvu ya kiungu kufanya hicho ambacho ulishindwa kufanya mwanzoni.
May you receive strength even to go where you are not able to go before.
Pokea nguvu hata kuenenda mahali ulishindwa kwenda mwanzoni, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, they received strength His feet and ankles.
Wakapokea nguvu Ya kwamba vifundo vyake vya miguu, visigino na vifundo vyake vya miguu,
His feet and ankles. The handling was in the right hand.
ya kwamba alishughulikiwa katika mkono wa kuume,
But the strengthening
lakini kupata nguvu
was on the feet and the ankles.
kulikuwa kwenye miguu na visigino, vifundo vya visigino.
And today we declare every evil spirit that was causing your feet to experience weakness, to experience weakness, to delay you from entering into praise, from entering into praise, the near there syndrome.
Na leo tunatangaza kila roho chafu ambao ulifanya miguu yako kuwa na udhaifu, kushuhudia udhaifu, kukukawia wewe usiingie katika sifa, kutoingia katika sifa na kushelemewa kwa kuwa karibu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You are just near there, but you are not entering.
Ya kwamba uko tu pale karibu lakini hauingii.
You are just near there, but you are not entering.
Uko tu pale karibu lakini hauingii.
From today,
Kuanzia leo natangaza uwezo, natangaza nguvu, uwezo wa kiungu miguuni mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
I decree strength. I decree divine power, divine enablement at your feet in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Every devil that may be tying you with delays,
Kila ibilisi anayekufunga kwa kukukawia na kufanya ukawie ameshindwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
he is defeated from today. In the name of Jesus Christ. You are entering.
Unaenda kuingia, unaingia katika sifa, unaingia katika sifa.
You are entering into praise. You are entering into praise. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And once this man was strengthened,
Na wakati huyu mtu alipata nguvu,
once this man was strengthened,
punde tu alipotiwa nguvu,
the Bible says in verse number 8, he leaped up.
Biblia yasema katika mstari wa 8, akaondoka upesi, akaondoka upesi, akasimama, akasimama, akasimama.
He leaped up. He stood. He stood. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I declare, where you could not stand before, you shall stand.
Natangaza mahala ambapo haungesimama utasimama.
Where you could not stand before, now you shall stand.
Mahala haungesimama awali, sasa utasimama, maana umewezeshwa, maana umewezeshwa katika jina la Yesu Kristo.
Because you are empowered. Because you are empowered. In the name of Jesus Christ. He stood and then he walked into the temple.
Alisimama kisha akaingia, akaenda kwenye hekalu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I declare open doors before you.
Natangaza milango iliyo wazi mbele zako,
Wherever the people have delayed you that you cannot enter.
mahala watu wamekufanya ukakawia kwamba huwezi ingia, ya kwamba huwezi enda zaidi ya mahala pale, ya kwamba mahali hapa huwezi enda zaidi ya kwa sababu ya elimu yako.
You cannot go beyond this point. You cannot go beyond this point because of your education. We have a name that breaks protocols. We have a name that breaks protocols.
Tunalo jina linalovunja itifaki, kunalo jina livunjalo itifaki, litakuwezesha kuenenda
It can cause you to go even where your education cannot take you.
hata mahali elimu yako haiwezi kufikisha.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo utaingia maeneo, utaweza kuingia maeneo, na kisha watauliza, je, ni wewe?
In the name of Jesus Christ. You shall enter places. You shall enter places. And they will be asking, Enewe, kanatiwe, ene, kanatie.
Aha, ama si ni wewe ama si wewe?
Because the Lord
Maana Bwana amekuwezesha, amekupa nguvu na lengo ya kwamba msifu lazima imalizikie kwa sifa.
has strengthened you. The Lord has strengthened you. And He has an intention that you praise Him. It must end in praise. He stood up and walked, leaping.
Akasimama na akatembea akirukaruka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe,
And praising God.
na kumsifu Mungu.
Did you catch the transformation?
Je, umeelewa hali hiyo ya kubadilishwa?
The Bible tells us
Biblia inatuambia
he entered the temple.
akaingia hekaluni.
This man was no longer stuck at the Beautiful Gate.
Huyu mtu hakubaki tena kwenye mlango mzuri,
Now he was walking through it
sasa alikuwa anaupitia
into his place of worship and purpose.
na kuingia mahala pake pa sifa na kusudi,
What he could not do before, by one encounter, now he could do.
kile ambacho hangefanya awali. Kwa patano moja tu sasa anaweza kufanya.
And I declare from today, in the name of Jesus Christ, before this year ends, may you register a testimony.
Na kwa hivyo natangaza kwanza leo katika jina la Yesu Kristo, kabla mwaka huu uishe, ya kwamba utakuwa na ushuhuda, ya kwamba utaandikisha ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utaingia maeneo
May you register a testimony. In the name of Jesus Christ, you shall enter places where people had thought you'll never get into.
ambako watu walidhania hauwezi ingia.
In the name of Jesus Christ, you shall handle wealth that people thought that you cannot do.
Katika jina la Yesu Kristo utashughulikia mali ambao watu walidhania kwamba hauwezi.
In the name of Jesus Christ, you shall be the first among your families to register great testimonies
Katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utakuwa wa kwanza katika familia yako kuweka ushuhuda mkuu
of what the Lord will have done in your life after the transformation.
wa kile ambacho Bwana atakuwa amefanya maishani mwako baada ya kubadilishwa.
He was no longer stuck.
Maana hakukawia tena pale kwenye mlango mzuri.
at the Beautiful Gate. We refuse any status quo
Tunakataa hali yoyote ya kukubaliana ambayo inaonekana kama ni nzuri lakini ni ya muda.
that looks beautiful, but it is temporary. We refuse that.
Tunakataa hayo.
We want to enter in.
Tunataka kuingia ndani.
We don't want just to hear others praising.
Hatutaki tu kusikia wengine wakisifu.
We want to get in and praise of what the Lord has done in our lives.
Tunataka kuingia na kusifu kuelezea kile ambacho Bwana amefanya maishani mwetu.
We have heard for too long. We have heard for too long that people are blessed.
Tumesikia kwa muda mrefu ya kwamba watu wamebarikiwa.
We have heard for too long that people are healed.
Tumesikia kwa muda mrefu ya kwamba watu wameponywa.
Now we want to enter.
Sasa tunataka kuingia na kushuhudia sisi wenyewe ya kwamba Bwana ametufanyia katika jina la Yesu Kristo.
Now we want to enter and testify ourselves that the Lord has done this for us. In the name of Jesus Christ. We may have heard for too long
Ya kwamba umeweza sikia kwa muda mrefu
that God blesses people with vehicles.
ya kwamba Bwana huwabariki watu kwa magari.
It is our time.
Sasa ni wakati wako.
Now it is our turn.
Sasa ni wakati wetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We have heard for too long that people travel in other countries.
Tumesikia kwa muda mrefu ya kwamba watu husafiri nchi za ng'ambo.
Now it is our turn.
Sasa ni wakati wako.
Now it is our turn.
Sasa ni wakati wako.
Now it is our turn.
Sasa ni wakati wako.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We have stayed on the gate for too long, but we have received the word of the Lord today.
Tumebaki kwenye lango kwa muda mrefu, lakini tumepokea neno la Bwana leo.
We have received the word of the Lord today.
Tumepokea neno la Bwana leo.
And we are rising up and we are walking to glorify our Father.
Na sasa tunasimama na tunatembea kumtukuza Baba yetu.
The transformation.
Kubadilishwa.
He was walking and leaping.
Alikuwa akitembea na kurukaruka,
The very things he could never do before
ya kwamba mambo ambayo hangefanya awali yakawa ushuhuda wake, yakatokea kuwa ushuhuda wake, hata bila kusema.
became his testimony. Became his testimony. Even without saying, people would just look and see.
Watu wangetazama na kuona, yeye mwenyewe akawa ushuhuda na kutangazia leo
He became a testimony. And I declare to you that what God will do to you this year shall become a testimony.
ya kwamba kile Bwana atakufanyia mwaka huu kitakuwa ushuhuda.
You will not even need to tell people.
Hautahitaji hata kuambia watu, utaona tu, wataona tu, na watabaki wakisema huyo ni Mungu, huyo lazima ni Mungu ambaye ametembea na yeye, akatembea na wengine wakaona, akabaki kwa ushuhuda.
They'll just see it. They'll just see it. And they'll be left saying, that is God. That must be God who has walked with that one. He walked and others saw. He became a testimony. God did not just heal him.
Mungu hakumponya tu,
He gave him a new walking style.
akampa mtindo mpya wa kutembea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He leaping up.
Akirukaruka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He gave him a new style of walking.
Akampa aina fulani ama hali tofauti ya kutembea.
He gave him a supernatural bounce.
Aha, akamfanya awe akitembea kwa njia ya ajabu.
Praise the Lord. May you start bouncing from today.
Amen.
Praise the Lord.
Utaanza kubounce,
May you start bouncing from today because of what the Lord has done.
uanze kurukaruka kwa kile ambacho Bwana amefanya.
A supernatural bounce.
Kurukaruka kwa ajabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was a joy that defies years of suffering.
Hiyo ni furaha ambayo ilishinda miaka ya majuto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, the Bible tells us he was a man
Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mtu na alikuwa kiwete tangu tumboni.
and he was lame from birth. So all his life, he had never done that before.
Maisha yake yote hakuwa amefanya hayo awali.
But now the Lord, just a word, that in the name of Jesus, rise up and walk.
Lakini sasa Bwana kwa neno tu ya kwamba katika jina la Yesu simama na utembee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was praising God.
Akawa anamsifu Bwana, alikuwa anamsifu Bwana
He was praising God. His first response
ya kwamba majibu yake ya kwanza
was not to look at his feet in shock,
si kutazama miguu yake kwa mshangao,
but it was to look into heaven in praise.
lakini ni kutazama mbinguni kwa sifa,
His begging was replaced with blessing.
ya kwamba kuomba kwake kukabadilishwa na baraka.
Praise the Lord. He did not go to scare the enemies.
Bwana asifiwe. Hakwenda ya kwamba akaweze kuwatisha maadui.
He went into the house of the Lord.
Aliingia katika nyumba ya Bwana,
He went with them, walking, leaping, and praising God.
alienda pamoja nao akitembea, akirukaruka, akimsifu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His lament
Ya kwamba kuomboleza kwake
was transformed into a leap of praise.
kulibadilishwa na kuwa kurukaruka kwa sifa.
He went praising God.
Akaingia akimsifu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in verse number 9, that all the people
Na katika mstari wa 9 ya kwamba watu wote
saw him walking and praising God.
wakamwona akitembea akimsifu Mungu.
Saw him walking
Wakamwona akitembea na akimsifu Mungu.
and praising God. I came to declare to somebody that your day of transformation is today.
Na kuja kutangazia mtu ya kwamba siku yako ya kubadilishwa ni leo.
Your day of transformation has come.
Siku yako ya kubadilishwa imefika.
One encounter
Mapatano moja tu na uwezo wa Yesu Kristo
with the power of Jesus Christ can rewrite a lifetime of limitations.
kunaweza awasha upeo usiokuwa kuwasha kusikokuwa na upeo maishani mwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just one encounter.
Patano moja tu, patano moja tu inaweza kuangaza,
Just one encounter. It rewrites a lifetime. It writes afresh a lifetime of limitations.
inaandika upya ya kwamba maisha isiyokuwa na upeo.
I declare that from today, every person under the sound of my voice, you are moving from being a borrower
Na natangaza kuanzia leo, kila yeyote anayesikia sauti yangu, unaondoka kutoka hali ya kuomba hata kuwa mbariki.
to a blesser. You are moving from being lame to leaping.
Unaondokea uwete hata kurukaruka, uwete katika fedha na kurukaruka katika
Lame in finances to leaping in finances. Lame in health
kiwete katika afya na kurukaruka katika
to leaping in health. Lame in academics, even for our children, to leaping in academics.
uwete katika elimu hata kwa watoto wetu, na kurukaruka katika elimu, kutoka katika hali ya kwa miaka mingi katika lango, katika mlango, kuingia katika kusudi katika jina la Yesu Kristo.
From being stuck for many years at the gate, to walking into our purpose. In the name of Jesus Christ. To walking into your purpose.
Na unatembea katika kulenga kusudi lako katika jina la Yesu, ya kwamba mwisho itamalizikia kwa sifa, itamalizikia kwa sifa.
In Jesus' name. It shall end in praise. It shall end in praise. It doesn't matter what you have been going through and how long you have gone through it.
Haijalishi unayopitia na wakati ambao umeyapitia,
You have been sowing in tears.
ya kwamba umekuwa ukipanda kwa machozi,
You have been carrying the heavy seed of prayer
ya kwamba umebeba mbegu hiyo nzito ya maombi na imani,
and faith through a long, difficult season.
hata kupitia msululu mrefu wa shida, lakini nimekuja kukuimarika
But I came to usher you into a season of abundance of harvest.
katika majira ya mavuno tele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Into a season of harvest.
Katika majira ya mavuno, katika majira ya kuvuna, katika jina la Yesu Kristo.
Into a season of harvest. In the name of Jesus Christ. And I declare over your life today that that persistent problem,
Natangazia maisha yako leo ya kwamba shida hiyo imekawia,
that persistent problem that has frustrated you from the beginning of the year,
hiyo shida iliyokawia ambayo imekufuata tangu mwanzo wa mwaka, na iamuru ife hata ikauke kwa jina la Yesu Kristo.
I command it to die, to dry up now, in the name of Jesus Christ. I declare upon each one of you
Natangazia kila mmoja wetu ya kwamba majira yako ya kukosa, majira yako ya kuomba imeisha kwa jina la Yesu Kristo.
that your season of lack, your season of borrowing is over. In the name of Jesus Christ, I command you to rise up and walk into abundance and wholeness.
Na kuamuru usimame, utembee katika utele na ukamilifu, katika utele na ukamilifu, katika jina la Yesu Kristo.
Into abundance and wholeness. In the name of Jesus Christ. I program your lives in the spirit, and I declare that you are for success, that you are for abundance, that you are for blessings, blessings that will make you rich and will add you no sorrows in your life.
Naratibisha maisha yako katika roho, na natangaza ya kwamba umejaliwa ufanisi, umejaliwa utele, umejaliwa baraka, baraka zitakazotajarisha wala hazitaongeza huzuni.
Every limitation, every limitation, every evil stronghold, every mindset that have been arising itself
Kila upeo, kila upeo, kila ngome ovu, kila mtazamo wa mawazo ambao umeweza kujiinua, ambao umejiinua dhidi ya neno la jina la Mungu, na uangusha leo kwa jina la Yesu Kristo.
against the word of God, we pull them down today in the name of Jesus Christ. And we declare that our destiny is not at the beautiful gate.
Na tunatangaza ya kwamba hatima zetu si pale kwenye lango nzuri, hatima zetu si katika lango nzuri.
Our destiny is not at the beautiful gate. We are getting out of that gate. We are coming in into a place of praise.
Tunaondokea hilo lango na tunaingia mahala pa sifa, tunaingia katika mahala pa sifa, na mwisho wake itakuwa ni sifa katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
We are coming into a place of praise. And it shall end in praise in our lives in the name of Jesus Christ. I declare every chain of limitation is broken, is broken.
Natangaza kila mnyororo wa upeo umevunjwa, umevunjwa.
We shall be so dangerous that when we ask for a transfer for those that are employed,
Tutakuwa hatari sana ya kwamba tunapoomba waraka wa kuhamishwa kwa walioajiriwa, hatutakuwa waombaji, hatutaomba, tutawaambia nahitaji barua ya uhamisho na iwe katika mwezi ujao.
we shall not be beggars. We are not begging. We will be telling them, I need a transfer, and make it next month. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we have moved from begging, and it must end in praise.
Maana tumeondoka kutoka hali ya kuomba na lazima imalizike kwa sifa, inamalizikia kwa sifa.
It must end in praise. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It must end in praise.
Lazima tamatio hiyo kwa sifa.
We shall walk, and every person in this place, we shall walk into a beautiful place in the name of Jesus Christ.
Tutatembea na kila mtu mahali hapa, tutaingia mahala petu maridadi katika jina la Yesu Kristo.
We shall leap over the walls of opposition, and our mouths will not be filled with a begging language,
Tutaruka kuta za upinzani na vinywa vyetu havitajazwa na lugha ya kuomba,
but what?
lakini nini?
Filled with praise.
Yatajawa na sifa, yatajazwa kwa sifa, tukimsifu Mungu.
Filled with praise. Praising God. It's interesting that verse 8 and 9
Ni jambo la kupendeza ya kwamba mstari wa 8 na 9 inamalizikia kwa akamsifu Mungu.
It ends with praising God. It ends with praise.
Inamalizikia kwa sifa.
It ends with praise.
Inamalizia kwa sifa.
And I declare upon your life, just as those two verses end with praise, your life shall end with praise.
Na nakutangazia maishani kama vile hiyo mistari miwili inamalizia kwa sifa, ya kwamba maisha yako yatamalizia kwa sifa, mwaka wako utamalizika kwa sifa, mwezi huu utamalizia kwa sifa, katika jina la Yesu Kristo.
Your ear shall end with praise. This month shall end with praise. In the name of Jesus Christ, we shall end with praise.
Tutamalizia kwa sifa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. This year, your story will not end in pain,
Mwaka huu ya kwamba kisa chako hakitamalizia kwa shida ama uchungu, bali sifa.
but in praise. It will not end in lack,
Haitamalizikia kwa kukosa, lakini katika kuvuna.
but in leaping. It will not end in sorrows, but in sheaves.
Haitamalizia kwa huzuni, lakini katika sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want all of us to be upstanding
Nataka sote tusimame
and you to be getting ready.
na tuwe tayari
Your beautiful gate moment is now.
ya kwamba wakati wako wa mlango mzuri ni sasa.
Your beautiful gate moment is now.
Ya kwamba wakati wako wa mlango mzuri ni sasa.
Your day of praise has come.
Ya kwamba siku yako ya kusifu imefika.
Your day of praise has come.
Siku yako ya kusifu imefika.
I want you to lift up your hands and speak to the Father.
Nataka uinue mikono yako na umnenee Baba.
And speak to the Father.
Na umnenee Baba.
Be expectant to the Lord.
Uwe ukitarajia Bwana.
Speak to the Father.
Nena na Bwana.
Tell him that situation.
Mwambie hali hiyo.
That situation that you thought was so natural,
Hali hiyo ambayo ulidhania ni asilia.
because you have stayed for quite some time on it.
Maana umesalia kwake wakati mrefu.
But now we have the revelation of the Word of God.
Lakini sasa tuna ufunuo toka kwa neno la Mungu.
That our destination is not at the beautiful gate.
Ya kwamba hatima zetu si kwenye milango mizuri.
That our survival skill is not through handouts.
Ya kwamba tabia yetu ya kuishi si tukupokea.
But God desires that we have permanency.
Lakini Mungu atamani tuwe na hali ya kudumu.
Permanency. Permanency in the name of Jesus Christ.
Hali ya kudumu. Kwa jina la Yesu Kristo.
I don't know what situation that has frustrated you.
Sijui ni hali gani hiyo imekufadhaisha.
It could be from birth.
Pengine ni tangu uzazi.
It could be from birth.
Pengine ni tangu kuzaliwa.
It could be from when you got born again.
Pengine ni tangu ulipookoka.
It could be when you gave birth to your children.
Pengine ni tangu uliweza kujifungua watoto wako.
But today the Lord is here.
Lakini leo Bwana yupo hapa.
And he says that it shall end in praise.
Anasema ya kwamba mwisho wake itakuwa ni sifa.
The desire is that you enter into his temple to rejoice and to praise God.
Tamanio langu ni uingie hekaluni ukaweze kusifu na kumsifu, ukafurahia na kumsifu Mungu.
To rejoice and praise God. Speak to the Father. Come on, speak to the Father.
Neno na Bwana wako tafadhali, neno na Bwana wako katika jina la Yesu Kristo.
Speak to the Father. In the name of Jesus Christ. That you refuse from today.
Ya kwamba umekataa kuanzia leo, kuanzia leo umekataa ya kwamba tuko pale karibu.
You refuse from today to just get near there. Just when you are about to go to abroad,
Wakati unaelekea kwenda nchi ya ng'ambo, jambo linatokea linakuzuia.
then something comes to hinder you. We refuse that in Jesus' name. We refuse that in Jesus' name.
Nakataa hayo katika jina la Yesu. Tunalikataa katika jina la Yesu.
Just when you are about to buy a new car, something else happens.
Ya kwamba unaenda unaelekea kununua gari, jambo linatokea.
We refuse that in Jesus' name.
Tunakataa hayo katika jina la Yesu.
Just when you are about to finish your house, something else happens.
Wakati unaenda kumalizia nyumba yako, jambo linafanyika.
We refuse that in Jesus' name.
Tunakataa hayo katika jina la Yesu.
And we declare now we shall enter.
Na tunatangaza sasa tutaingia.
We declare now we shall enter in the name of Jesus Christ.
Tunatangaza sasa tutaingia katika jina la Yesu Kristo.
That which that has been blocking you, that has been blinding you, to see that place as beautiful.
Kama kilichokuzuia, kinachokupofusha, kinachofanya mambo mazuri, kuanzia leo naweka miguu yako nguvu, nawezesha miguu yako kwa jina la Yesu.
From today, I strengthen your feet. I strengthen your feet in the name of Jesus Christ and empower you to rise up and to walk into your greatness.
Nakupa nguvu usimame na uenende katika ukuu wako, kusimama na kwenda ukifurahia na kumtukuza Mungu kwa kile ambacho umefanya maishani mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
To rise up and to walk, rejoicing and glorifying God because of what he has done in your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I declare from this altar, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ of Nazareth, may you go and prosper.
Na kutangazia kutoka madhabahuni haya kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uenende na ufanikiwe, uende na uishi, uende na ufanikiwe, uende na ustawi, uende na ufurahie maisha.
May you go and live. May you go and excel. May you go and prosper. May you go and enjoy life. Because Jesus came that we might have life and have it in abundance.
Maana Yesu alikuja ili ukapata uhai na uhai tele tele.
God has good plans for us.
Mungu alikuwa na mipango mizuri kwetu, sio kusalia kwenye mlango mzuri pekee, bali kuingia ili apate kutukuzwa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Not to stay at the beautiful gate only, but to enter that he may be glorified. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I want to pray for all of us with our hands lifted up
Nataka kuombea sisi zote, mikono yetu ikiwa imeinuliwa,
to declare that it shall end in praise.
kutangaza kwamba itamalizia kwa sifa.
Father, Lord, we thank you Thank you because of your word.
Baba Mungu, twakushukuru. Asante kwa neno lako.
Thank you because of reminding us that you are always powerful, that your word is powerful.
Asante kutukumbusha ya kwamba wakati wote una uwezo, ya kwamba neno lako lina uwezo, neno lako ni kali.
Your word is sharp. Father, we thank you.
Baba, twakushukuru.
We thank you because of the name of Jesus Christ, the name that is above every other name.
Twakushukuru kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni zaidi ya majina mengine yote.
And as your priest on this altar, as your priest on this altar, I declare in the name of Jesus Christ that, Father, that your people shall be strengthened.
Na wakati unasifiwa kwenye madhabahu haya, kama vile ulivyosifiwa katika madhabahu haya, natangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba, ya kwamba watu wako watapata nguvu, miguu yao itapata nguvu.
Their feet shall be strengthened. Every demonic hindrance that has been hindering them from entering to praise you, we nullify it in Jesus' name.
Kila pepo inawazuia ambayo imewakua ikiwazuia wasiingie katika kukusifu, inaiangamiza katika jina la Yesu.
I strengthen their feet. I strengthen them financially, in the spirit, in the name of Jesus Christ.
Nawezesha miguu yao, na wawezesha kifedha, katika roho, katika jina la Yesu Kristo.
I declare good health upon each one of them, that they shall prosper, they shall be in good health, they shall excel in business, in their finances, their children shall be mighty in the land.
Natangaza afya njema juu ya kila mmoja wao, ya kwamba watastawi, watakuwa na afya njema, wataendelea katika biashara, katika fedha zao, watoto wao watakuwa hodari nchini, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Father, the desires that they have, some of them to travel, some of them to acquire property, some of them to build houses.
Baba, matamanio walionayo, baadhi ya wengine wao kusafiri, baadhi ya wengine wao kupata mali, pengine baadhi yao kujenga manyumba.
Father, I declare in the name of Jesus that it shall end in praise.
Baba, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba itamalizia kwa sifa, watamalizia kwa sifa kwa kila mmoja wao, itamalizikia kwa sifa katika jina la Yesu Kristo.
It shall end in praise for each one of them. It shall end in praise in the name of Jesus Christ. Father, I pray for the months of November and December,
Baba, naomba kwa ajili ya mwezi wa 11 na Disemba,
for each of our members here.
kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa, tunaratibisha wao Bwana kwa ajili ya kibali katika jina la Yesu, ya kwamba Novemba na Disemba
We program them, dear Lord, for favor in Jesus' name. November and December, you shall favor the people of God.
watapata kibali kwa watu wa Mungu.
This year shall end with praise.
Mwaka huu utamalizikia kwa sifa, mwisho wa mwaka huu itakuwa ni sifa katika jina la Yesu.
This year shall end in praise. In the name of Jesus Christ. Father Lord, if there be any part that was weak, I declare divine strengthening
Baba Mungu, iwapo kuna sehemu ambayo ilikuwa dhaifu, naomba kutuwezeshwa kwa kiungu kuanzia leo, kwa kila mkono ulioinuliwa.
from today. For every hand that is lifted, Father Lord, strengthen them.
Baba Mungu, uwewezeshe
As you lifted the lame man
jinsi ulimuinua kiwete kwa mkono mkuu,
with the right hand, and immediately his feet were strengthened, I declare in the name of Jesus Christ, for every hand that is lifted here, I declare divine strength.
na papo hapo miguu yake ikapata nguvu. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, kwa kila mkono ulioinuliwa hapa, naomba nguvu za kiungu, naomba nguvu asili, naomba nguvu za kifedha, naomba uwezo wa kielimu, na hata uwezo ama nguvu katika ndoa zao, hata uwezo katika familia zao, na wataingia ndani katika hekalu wakimsifu Mungu.
I declare physical strength. I declare financial strength. I declare academic strength. I declare strength in their marriages, strength in their families, and they shall go in into the temple praising God. Father, we thank you and we bless you.
Baba, twakushukuru na twakubariki, na pamoja twakiri itamalizikia kwa sifa.
And together we declare it shall end in praise. Declare it shall end in praise.
Tangaza itamalizikia kwa sifa.
Declare it shall end in praise.
Tangaza itamalizikia kwa sifa.
It shall end in praise. In Jesus' mighty name.
Itamalizikia kwa sifa katika jina la Yesu.
Give Jesus Christ a good, good, good hand clap.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Amen and amen. And so shall it be.
Amina na amina. Na iwe vile katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Please, you may take your seat.
Tunaweza omba mketi, lakini kama hujaokoka,
But if you're not born again, we invite you to surrender your life to Jesus Christ.
tunakualika utoe maisha yako kwa Yesu Kristo.
If you're here and you're not born again, this is the time.
Iwapo uko hapa na haujaokoka, huu ndio wakati.
Once you get born again, your life shall end in praise.
Ukiokoka, ya kwamba maisha yako yatamatikia katika sifa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Do we have anyone who is not born again
Je, tunaye mmoja ambaye hajaokoka, ya kwamba ungetaka kutoka maisha yako kwa Kristo?
that want to surrender their life to Christ? If there is none, we bless the Lord.
Iwapo hamna, tumbariki Bwana.
We encourage each one of us to invite, to invite, to invite.
Tunawahimiza kila mmoja wetu kualika, kualika, kualika.
Invite your friends.
Mwalike rafiki yako, mwalike jamii yako,
Invite your relatives. Invite as many.
alika wengi jinsi iwezekanavyo.
We have not been able to go online live,
Hatujaweza kuingia ama katika hali ya kupeperusha moja kwa moja,
but we are uploading the recordings.
lakini tunaweza kuweka kile ambacho tunarekodi.
Share with your friends and relatives
Washirikishe jamaa zako na jirani zako,
and tell them to join us one of the Sundays.
na waambie wajiunge nasi Jumapili moja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. There is one that we put and it had 1,800 views.
Kuna mtangazo ama jambo moja ambalo tupeperusha na watazamaji wakawa ni 1,000.
And we pray that if we can be able to reach out,
Na tunaomba ya kwamba iwapo tutaweza kufikia
even of those that are out of the country.
hata wale ambao wako nje ya taifa letu.
We have our relatives that go for jobs in Saudi Arabia and wherever else, and there are no churches there.
Kuna wale wa jamaa zetu wanaenda kazi kule nchi za Saudi Arabia na hamna kanisa kule, lakini wana vyombo, wana hivi vyombo.
But they have gadgets. They have gadgets. Instead of them following Wamunyoro,
Baada ya kufuata tu siasa,
let them also follow the word.
wacha pia wafuate neno, wafuate neno.
Follow the word. This lame man, after he was healed, he followed them into the temple praising God.
Huyu kiwete baada ya kuponywa aliwafuata ndani ya hekalu akimsifu Mungu.
Praising God. Even when you are blessed, it's not time to leave.
Hata wakati umebarikiwa, sio wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuingia hekaluni na msifu Mungu katika jina kuu la Yesu.
It's time to come into the temple and praise the Lord. In Jesus' mighty name. Celebrate the Lord with a good hand clap.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In Jesus' name. We want to bring in our tithes and offerings.
Katika jina la Yesu. Nataka.